Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wetu mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja anafahamu ya kwamba siku ya Jumamosi insha Allahu ta'ala ni siku ambayo tunakwenda kuuangalia mwezi au tunakwenda kuutafuta mwezi, mwezi ambao twautarajia utakuwa ni mwezi wa Shawwal. Ni mwezi ambao tunakwenda kupewa ruhusa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kuweza kula, ambayo siku ya kula hiyo itakuwa ni siku ya Idi na ndiyo itakuwa tarehe 1 kulingana na kalenda ya Uislamu. Lau mathalan mwezi ule hautoonekana ndani ya tarehe 29 ambayo ni siku ya Jumamosi, hatuna budi kukamilisha siku ya 30. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mbele yetu kuna siku ambayo ni ya Idi. Siku hii nimependa tuangalie baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na siku hii ya Idi. Lengo langu, kabla haujaingia katika siku ya Idi, uweze kupata faida, uweze kupata baadhi ya mambo ambayo yatakusaidia uyafanye siku ya Idi na mengine ambayo uyaepuke ndani ya siku ya Idi. Kwa hiyo darsa yangu ya leo insha Allahu taala nitakwenda kuzungumzia hukumu salati al-Idi wa adabiha, hukumu ya sala ya Idi na adabu zake. Swala ya Idi hukumu yake ni ipi? Je, ni lazima au je ni sunna? Na kama ni sunna, ni sunna ya aina gani? Na adabu zake ni zipi? Hii ndiyo itakuwa mada yangu insha Allahu taala. Ikhtalafa alulamau fi hukmi salati al-Eid, wamekhtalifiana maulama juu ya hukumu ya hii swala ya Idi. Ala thalathati aqwalin, wamekhtalifiana kwenye kauli ngapi? Kauli tatu. Sasa naomba tuwe makini sana katika kauli tatu hizi. Awalan, kauli ya kwanza, annaha sunnatun muakkada, kwamba hiyo swala ya Idi ni sunna iliyohimizwa, ni sunna iliyotuliwa nguvu, ama ni sunna iliyokokotezwa. Wa huwa madhhabu al-imamaini, na kauli hii ni ya madhehebu ya imamu wawili, Maliki wa Shafi'i. Imamu Malik na Imamu Shafi'i, wao wamesimama kwenye hukumu ya sala ya Idi ni sunnatun muakkada, sunna iliyotuliwa nguvu. Tuelewana vizuri hapo eh? Hiyo ndo kauli ya kwanza. Thaniyan, kauli ya pili, annaha fardhun ala alkifaya, hiyo swala ya Idi hukumu yake ni faradhi ya kutoshelezana.
Nini maana ya faradhi ya kutoshelezana? Tunaweza kuchukua mfano wa salatul janaza au aljinaza, kumswalia maiti au kuswalia swala ya jeneza. Tuelewana vizuri? Fardhu kifaya ni faradhi ya kutoshelezana. Idha faala wahidun minhum, pindi atakapofanya mmoja miongoni mwa Waislamu, sakata anil baqin, hukumu ile imeanguka kwa waliobakia. Maana yake yule ndugu yetu ambaye aliyekufa anatakiwa afanyiwe mambo mangapi? Anatakiwa afanyiwe mambo mangapi? Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, na wauliza swali, anayekufa ambaye ni Muislamu mambo mangapi anatakiwa afanyiwe? Shekhe anasema mawili, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anatakiwa afanyiwe mambo manne. Jambo la kwanza, anatakiwa aoshwe. Tumeelewana vyema? Hata mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alifanya nini? Alioshwa. Na aliongoza shughuli ya kumuosha mtume sallallahu alaihi wasallam, man huwa? Ni nani? Man huwa ni nani? Aliyu ibnu Abi Talib radhiyallahu anhu, ambaye aliyekuwa amemuoa binti yake Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo la kwanza. Thania, jambo la pili, anatakiwa akafiniwe, maana yake avishwe sanda. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, ayusalla alaihi, anatakiwa afanywe nini? Aswaliwe. Na jambo la nne, ayudfana, anatakiwa azikwe. Haya ni mambo mangapi? Manne. Sasa yule ndugu yetu anapokuwa amekufa, yakapatikana haya mambo manne, baadhi ya watu wakamfanyia, wale waliobakia katika ule mji ama katika kile kijiji au katika ule mtaa, ile hukumu imeanguka kwa wao. Maana yake hawapati nini? Hawapati dhambi. Lakini ina maana yule ndugu yetu atakapokufa kisha wakakosekana watu wa kumfanyia hayo mambo manne, kile kijiji, ule mji, wale watu wote wanapata dhambi kwa kuto kumfanyia ndugu yao jambo lile. Tumeelewana vyema hapa eh? Sasa kauli ya pili katika salati al-Eid wamekuja kwenye hukumu ya kwamba ni fardhu kifaya, ni faradhi ya kutoshelezana. Wakipatikana Waislamu wakaswali swala ya Idi, wale ambao hawakuswali hawapati dhambi kwa sababu tayari ishatekelezwa na baadhi ya Waislamu wenzao. Hapo sasa mmenielewa eh? Hiyo ni kauli ya pili. Wa huwa madhhabu al-Imami Ahmad rahimahullah. Hayo ni madhehebu ya Imamu Ahmad, Mwenyezi Mungu amrahamu. Thalithan, tunakwenda kwenye hukumu nambari 3, annaha wajiba. Hukumu ya tatu wanasema hiyo swala ya Idi ni lazima, ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu, kwamba hii swala ya Idi ni lazima. Fatajibu ala kulli rajulin, inamlazimu juu ya kila mtu, juu ya kila mwanamume. Wa ya'thamu man tarakaha min ghairi udhrin, wanasema atapata dhambi mwenye kuiacha hiyo swala ya Idi akaacha kuswali hali ya kuwa hana sababu ya msingi, hana sababu ya kisheria iliyomfanya mpaka asiswali swala ya Idi. Hawa watu pia wana dalili zao. Tutaona kati ya haya makundi matatu ni kundi gani ambalo lina nguvu zaidi. Anasema wa huwa madhhabu al-Imami Abi Hanifa rahimahullah. Haya ni madhehebu ya Imamu nani? Abu Hanifa, Mwenyezi Mungu amraham, ya kwamba kwake swala ya Idi ni Lazima, na atakayeiacha kama ana sababu ya msingi anapata dhambi. Tumeelewana hapo eh? Wa mimman ikhtara hadha alqaul, na kuna miongoni mwa walioichagua kauli hii ya kwamba swala ya Idi ni lazima na mwenye kuiacha kama ana sababu ya kisheria amepata dhambi, Ibn Taymiyah rahimahullah. Ibn Taymiyyah amesimama kwenye hukumu hiyo, Washaukani pia amesimama kwenye hukumu hiyo rahimahumullah. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Libni Qudama, kitabu nambari 3 ukurasa 253, utakwenda kuyapata maneno hayo. Wastadalla ashabu alqawli thalith, na wametoa dalili sawa watu wa kauli ya tatu. Watu gani hao? Wanaosema ni lazima juu ya kila Muislamu na atakayeiacha anapata nini? Dhambi, kama hana sababu ya kisheria. Sasa watu hawa wamekwenda kutoa dalili biiddati adillatin, dalili ambazo ni nyingi. Minha, miongoni mwa dalili hizo nachukua chache tu. Awalan min alkitab, dalili ya kwanza ni kutokamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, pindi aliposema Allah jalla fi ula, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako mlezi na uchinje kwa ajili ya Mola wako mlezi. Hii ni Suratul Kauthar aya nambari 2. Maneno haya anaambiwa nani? Haya maneno kaambiwa nani? Fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako mlezi na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye ambaye anaambiwa maneno haya. Kwa maana hiyo, ukiswali kama sio kwa ajili ya Mola wako ni sahihi? Ina maana hiyo ni shirki. Na je, ukichinja kinyume na Mola wako inakuwa ni nini? Inakuwa ni shirki. Qala Ibn Qudama, amesema Ibn Qudama, almashhuru fi tafsir, linalojulikana kwenye tafsiri, anna almurada bidhalika, hakika ya makusudio kwa jambo hilo, swalati liidi, makusudio yake ni swala ya Idi. Allah anamwambia mtume wake fasalli lirabbika, swali kwa ajili ya Mola wako mlezi. Maana yake hiyo swala ya Idi, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako katika hiyo swala ya Idi. Tumeelewana hapo eh? Hiyo ni dalili ya kwanza wameitoa. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Libni Qudama, hayo maneno utayapata. Faala hadha, na juu ya jambo hili, la dalila fil aya, wanakuambia hakuna dalili kwenye hii aya ala wujubi salati al-Idi, juu ya ulazima wa hii swala ya Idi. Kupitia aya hii wanasema haina muongozo wa kutupa ya kwamba swala ya Idi ni nini? Ni lazima. Tutakwenda mbele inshallah tutafahamu. Thaniyan, dalili ya pili, mina sunna, tuangalie kutokamana na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, amara bil khuruji ilaiha, aliwaamrisha watu watoke waende wakaiswali swala ya nini? Ya Idi. Hata amara nisaa, mpaka Mtume akawaamrisha wanawake bil khuruji ilaiha, watoke wende wakaiswali hiyo swala ya Idi. Ushahidi uko wapi? Ndio huu hapa. An Ummi Atiya radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Ummi Atiya radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametuamrisha Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, anukhrijahunna, tuwatoe hao wanawake, fil fitri, katika swala ya Idi al-Fitri, wal adha, na katika swala ya Idi ya kuchinja, al-awatiqa, ametuamrisha tuwatoe wanawake ambao Waliobaleghe na waliokaribia kubaleghe na wanawake waliofikia kuolewa, wadhawati lkhuduri, na wanawake ambao ni mabikra. Nani kayaamrisha hayo? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunaianza hiyo dalili eh? Ummu Atiya anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alituamrisha sisi kina mama tuwatoe mabanati zetu waende wakaswali swala ya Idi, mabanati ambao washabaleghe na wengine wamekaribia kubaleghe na wengine tayari ni bikra, wengine tayari wamefika umri wa kuolewa, waende kuiswali swala ya Idi. Tumeelewana hapo? Fa amma alhuyadhu, ama wale wanawake ambao watakuwa wapo kwenye damu za hedhi, fayatazilna swala, watajitenga na ile ibada ya swala. Mumenielewa maana ya maneno haya? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha mpaka wanawake ambao wako hedhini waende kwenye kiwanja cha swala ya nini? Ya Idi. Lakini wale wanawake ambao watakuwa hedhini, yani au tuseme watakuwa kwenye damu ya uzazi, hawafai kuswali, wanatakiwa wajitenge na wale wenzao ambao wako tahara, wanaruhusika kufanya nini? Kuswali. Wayashhadana alkhaira, na washuhudie kheri siku ya Idi. Wa da'wata almuslimina, na ile da'wa ya Waislamu, yale mawaidha ambayo yatatolewa pale, wanawake wale waweze kufanya nini? Kufaidika nayo. Qultu ya Rasulallah, Ummu Atiya sasa anasema nikasema, ewe Mtume wa Allah, ihdana, kuna mwanamke mmoja wetu hapa, la yakunu laha jilbabun, hana jilbab, hana lile vazi la hijab, hana vazi la kumuhifadhi na kumstiri. Ya Rasulallah, wasemaje kwa mwanamke huyu? Ni kama kwamba anamwombea ruhusa abaki wapi? Nyumbani, kwa sababu hana jilbab. Qala, Mtume akasema, litulbisha ukhtuha min jilbabiha, na amvishe dada yake kutokamana na hilo jilbabu lake. Yani kama hana jilbab, hana nguo ya kumhifadhi na kumstiri, maadamu dada yake yupo nalo hilo vazi, washee jilbabu moja, wajifunike, waende kuswali swala ya Eid. Allahu akbar! Lau kama ingekuwa sio lazima, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa huyu kuwa na udhuru na sababu ya kutokuwa na jilbab, engemruhusu tu akamwambia, we baki nyumbani, wewe mwenye jilbabu nenda kwenye kiwanja cha Idi ukaswali. Lakini Mtume alisema hiyo sio sababu. Kama sababu ni hiyo tu, haya, huyo na dada yake si wana jilbabu, washee jilbabu moja, waende kwenye uwanja wa Idi. Hiyo ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 324, Muslim kaipokea kwa nambari 895. Wal istidlalu bihadha alhadith, na kutoa dalili kwa kupitia hadithi hii, ala wujubi salati al-Eid, juu ya ulazima wa kuswali swala ya Eid. Aqwa, dalili hii ya hadithi ina nguvu zaidi minal istidlali bil ayati sabiqa, kuliko kutolea ushahidi na dalili ile aya iliyotangulia. Aya gani? Fasalli lirabbika wanhar, kwamba ile aya haikuonyesha ulazima, lakini hii hadithi ya Mtume imeonyesha nini? Kwamba ni lazima kwenda kuswali swala ya Idi. Qala Ibn Uthaymin, amesema Ibn Uthaymin, alladhi ara, kile ambacho nakiona mimi, anna salata al-Idi fardhu aini, kwamba hii swala ya Idi ni faradhi ya lazima. Wa annahu, na kwamba hiyo swala ya Idi la yajuzu lirrijali, haifai kwa wanaume an yadauha, kuiwacha, wakasema kwamba hatufai kwenda kufanya nini? Kuswali. Bal alaihim hudhuruha, bali wanatakiwa wanaume hao wahudhurie hiyo swala ya Idi. Kwa nini? Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam amara biha, kwa sababu Mtume rehma na amani zimshukie yeye ameamrisha watu wakafanye nini? Wakaswali swala ya Idi. Bal amara nisaa alawatika wa dhawati alkhudur, Bali Mtume kawaamrisha wanawake waliobaleghe na waliokaribu kubaleghe, tuelewana vizuri hapa, na waliofika umri wa kuolewa na wale mabikra, an yakhrujuna ila salati al-Eid, watoke kwa ajili ya kwenda kuswali swala ya Eid. Wewe mwanamume itakuwa wafanya nini nyumbani? Kama mpaka mwanamke ambaye yuko hedhini anaambiwa haya, shururua wapi? Kwenye kiwanja cha Eid huko. Lakini ikifika kuswali, kaa pembeni, ufaidike na ile dawa ambayo itatoka siku ile kwa Waislamu. Bal amara alhuyadha, bali amewaamrisha wanawake ambao wako hedhini, an yakhrujuna ila salati al-Eid, watoke kwa ajili ya kwenda kuswali swala ya Eid, walakin lakini ya'tazilna almusalla, wajitenge kwenye musalla. Unaona hapa haikutajwa ya'tazilna almasjida, wajitenge na nini? Na msikiti. Hii inaonyesha wazi ya kwamba salatul Eid sunna ni kuswaliwa wapi? Kiwanjani. Ikiwa mathalan kuna dharura sasa, baridi kali, sawa Sheikh, kuna mvua, hakuna amani, wakati wowote watu wanavamiwa mahala walipo, basi itabidi watu wasalie wapi? Msikitini. Lakini kama hakuna sababu kama hizi, kipi kinachotufanya tuswali msikitini? Sijui kama tuelewana. Kwa hiyo hawa wanawake ambao wako hedhini watajitenga sehemu ya muswala. Wa hadha yadullu ala taakudiha, na hii hadithi inaonyesha na kutoa mwongozo juu ya kuhimizwa kwake watu kuswali swala ya nini? Ya Idi. Waqala Ibn Baz rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn Baz, Mwenyezi Mungu amraham, annaha fardhu ainin, swala ya Idi ni faradhi ya lazima. Waqala, na akasema hadha alqaul, na kauli hii ya kwamba swala ya Idi ni lazima, adhaharu fil adilla, iko dhahiri na wazi zaidi kwenye dalili, wa aqrabu ila sawab, na ndiyo iko karibu na jawabu ambalo liko sahihi. Haya, kauli tatu ni hizo. Ipi kauli ambayo ina nguvu zaidi? Ni kauli ya tatu ya kwamba swala ya Idi ni nini? Ni lazima. Kama hauna sababu ya msingi ukiiacha wapata dhambi. Mimi nasimama juu ya kauli ya tatu. Ni khiari, eh? Ukitaka kusimama kwenye kauli ya kwanza iliyosema jamani, tunatakiwa twende pamoja. Aiwa, ukisimama kwenye kauli ya kwanza annaha sunnatun muakkada, kwamba swala ya Idi ni sunna iliyohimizwa na kutiliwa nguvu, ni sawa, ni kiupande wako umechagua. Ukisimama kwenye kauli ya pili annaha fardhu kifaya, kwamba ni faradhi ya kutoshelezana, wewe umechagua mwenyewe. Lakini pia ukisimama juu ya kauli ya tatu kwa nguvu ya dalili zake, basi moja kwa moja pia ni sahihi kwako. Kwa hiyo usimuone mtu anakuambia salatul Eid sunnatun muakkada, hiyo ni sunna bana iliyohimizwa na kukokotezwa, muache, ana kauli yake akasimama nayo. Yule akikwambia ni fardhu kifaya, ni faradhi ya kutoshelezana, ana kauli yake kasimama nayo. Na yule mwingine akikwambia bwana, hiyo ni lazima Sheikh, ukiuacha kama huna sababu ya msingi umepata dhambi, hiyo ni kauli yake kulingana na maulama, pia usimpige vita. Lakini leo tunatwangana mangumi, ama sivyo, tunatukanana kisa kwa kauli, kila mmoja kushika kauli yake tofauti. Waktuha, tunakwenda sehemu ya pili, wakati wa swala ya Eid. Wakati wa swala ya Eid, min irtifai shams, wakati wa swala ya Eid ni wakati wa kuenuka ama kutoka jua, kadra rumhin, kadiri ya mkuki mmoja, ila zawali, mpaka lile jua kupinduka. Jamani, hapa tuelewane, kuna tofauti ya jua kuzama na jua kupinduka. Mmenielewa hapa eh? Mwajua maana ya jua kupinduka? Halo, Kiswahili kinakuwa kigumu kidogo hapa eh? Kiswahili kinakuwa kigumu hapa eh? Kupinduka kwa jua mzee ni lile jua, tuelewana vizuri eh? Litoke katikati liende sehemu nyingine kidogo, ambapo tayari tumeingia wakati swalati dhuhur. Huo ni wakati wa swala ya nini?
Ya dhuhuri. Ina maana ikiingia tu wakati wa salati dhuhur, swala ya Idi wakati wake umekwisha. Sasa swala ya Idi inaswaliwa mpaka wakati ule kabla jua halijapinduka. Likipinduka tu wakati wa swala ya Idi umefanya nini? Maana yake tumetoka kwenye wakati huo wa asubuhi, tumeingia kwenye wakati wa dhuhuri, ni wakati wa swala ya nini? Ya adhuhuri. Na swala ya Idi wakati wake ni asubuhi. Mmenielewa hapo sasa, eh? Kwa hiyo anasema min irtifai shams, ni kutoka kuinuka kwa jua, kadra rumhin, kiasi cha mkuki mmoja, ila zawali, mpaka kupinduka kwa jua. Mkuki si tunaufahamu, eh? Kuna mshale na kuna mkuki. Mkuki ni ule ambao unashikwa hivyo, watu wanafanya nini? Wanarusha. Sasa ule urefu wake, jua linatakiwa litoke urefu wa mkuki mmoja. Hapo ndo tunaruhusika kuswali swalati al-Eid. Kuna hikima gani hapo mpaka tusiswali jua likiwa bado halijafika kiasi cha mkuki mmoja? Kwa sababu kuna wale wenye kuabudu jua, wakati ule jua huwa limebadilika rangi likiwa linatoka, ikiwa halijavuka kiasi cha mkuki mmoja, jua lile huwa lina rangi fulani. Wenye kuabudu jua wakati huo ndo wanafanya ibada zao kuabudu lile jua. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba lile jua linatoka baina ya pembe mbili za sheitani. Kwa hiyo watu wale wenye kufanya ibada wakati ule huwa wanamwabudu yule shetani. Sasa na sisi hatutakiwi kufanana nao wakati huo. Ndio maana tukaambiwa mpaka jua lile litoke kiasi cha mkuki mmoja. Hiyo ndio hikima yake. Wal afdalu, na bora zaidi, taakhiruha fi Eid al-Fitri, swala ya Idi inatakiwa icheleweshwe kidogo katika hii Idi ya baada ya Ramadhan, Eidul Fitri. Yatakiwa swala yake ifanye nini? Icheleweshwe. Lengo ni nini? Liyukhrija nasa zakata fitrihim, ili watu waweze kutoa zakatul fitri. Tukifanya haraka, ina maana moja kwa moja tumewanyima wakati wale ambao hawajawahi kutoa zakatul fitri. Lakini tunapoichelewesha tukaswali mfano saa 2:30, saa 3 kasorobo, yule ambaye alikuwa hajapata cha kutoa zakatul fitri, yawezekana ikawa amekipata akatoa nini? Zakatul fitri. Wa takdimuha fi Eid al-Adha, na kwa kuiswali mapema katika Idi ya kuchinja, liyatamakana nasu, ili wapate kumakinika watu, min dhabhi udhiyatihim, kutokamana na kuchinja vile vichinjo vyao. Unaona hapo jamani? Eidul Fitri muicheleweshe kuiswali swala ya Idi. Lengo lake kuwapa nafasi ambao hawajatoa zakatul fitri waweze kutoa zakatul fitri. Eidul Adha tunatakiwa tuiswali mapema zaidi ili tuwape nafasi wale ambao wenye vichinjo wafanye nini? Wachinje. Hiyo ndio hikma. Tumetoka hapo kwenye wakati wa swala ya Idi, sunanul Idi wa adabiha. Leo tutasimamia hapa insha Allahu taala, sunna za Idi na adabu zake. Awalan, kwanza kabisa, al-ightisalu qabla al-khuruji ila salah. Mtu anatakiwa aoge kabla ya kutoka kuiendea nini? Swala. Na yazungumza haya mambo mapema kwa sababu uyafahamu, ili Idi inapokuwa imeingia uweze kufanya nini? Kuyafanya na upate ule ubora na fadhila. Kwa hiyo la kwanza kabisa al-ightisalu ni kuoga kabla al-khuruji ila sala, kabla ya kutoka kwenda kwenye ibada ya swala ya Idi. Fakad thabata fil athar, imethibiti kwenye athar. Ukisikia athar, maana yake ni maneno ya masahaba ridwanullahi alaihim, au ni vitendo vilivyofanywa na masahaba ridwanullahi alaihim, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akayakubali maneno yale na akavikubali vitendo vile vya masahaba zake. Sisi kwetu tunachukua pia kuiga na kufanya walichokifanya masahaba. Tumeelewana hapa sasa? Anna ibn Umar, hakika ya mtoto wa Umar, kana yaghtasilu yawma alfitri, alikuwa akioga siku ya Eid alfitri, kabla an yaghdua ila almusalla, kabla ya kwenda kwenye kiwanja cha kuswali. Ibn Umar tunamjua, mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Famasmuhu, jina lake ni nani? Abdullah ibn Umar.
Ndiye ambaye alikuwa akioga kabla ya kwenda kuswali swala ya nini? Ya Idi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili akalikubali. Kulikubali Mtume ina maana kwetu ni dalili, na sisi tunaweza kufanya nini? Kuoga kabla ya kwenda kwenye swalati ya Idi. Kwani kuna mtu ambaye anapenda aende kuswali wakati anawanukia wenzake vikwapa? Maana usiku ni mrefu shekhe, si ni kweli? Na sasa hivi Nairobi alhamdulillah tuko katika kipindi cha joto shekhe. Mwanzo alikuwa watu wanakaa wiki nzima hawaogi. Huo ndio ukweli wenyewe, hatuwezi kufichana hapa, si ni kweli? Mtu akiamka asubuhi enda job, sio? Anafuta futa makwapa makwapa, shingo asionekane na mistari ya uchafu, na huko Sodoma huko afutafuta, habari imeisha, anapiga suti yake, ukimuona mtaani amepiga perfume utasema amefanya nini? Kumbe hakuoga. Kama nawakosea nisameheni, lakini ndio ukweli. Lakini kipindi cha joto shekhe, usiku mzima ule mwili unafanya nini? Una sweat, si ndio? Unatokwa na jasho, na kuna baadhi ya watu majasho yao yako na harufu mbaya shekhe. Sasa unaonaje kwamba mwili ni mchafu? Haina maana uko najisi, ni mchafu. Alafu asubuhi unaamka unanyosha kanzu yako, unaipiga pasi vizuri, unavaa kofia yako, unapiga kobadhi lako safi, unakwenda umejipiga maperfume. Hatimaye perfume ile kutokamana na harufu ya makwapa na sehemu za siri zinakwenda kukutana, alafu uvundo unaotoka si wa kawaida. Faida yake kwa wapi sasa? Oga, ukishamaliza kuoga shekhe, piga perfume, vaa nguo safi, elekea kwenye kiwanja cha nini? Cha Eid. Hiyo ndiyo sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Baihaqi. Maneno hayo kayapokea al-Baihaqi, utayapata kwake kwa nambari 6344. Wa akhrajahu Malik fil Muwatta, mujalladi wake wa kwanza au kitabu nambari 1 ukurasa 177, hayo maneno utayapata. Thaniyan, tunakwenda sunna ya pili au adabu ya pili ya nini? Ya Idi. Al-aklu, unatakiwa ule kabla al-khuruji fil fitri, kabla ya kutoka kwenye swalati al-Eid al-fitri. Sasa tunafunga eh? Kwa hiyo ikiwa mwezi umeonekana mathalan siku ya Jumamosi, Jumapili tumeamkia ni siku ya nini? Ya Idi. Unatakiwa katika sunna ya Idi hii, Eid al-Fitri, watakiwa ule, kisha baada ya hapo ndio ende kiwanjani ukaswali. Tumeelewana vizuri eh? Lakini sio kula kama unavyojua wewe, ukapakia mpaka ukahemea juu juu, kisha ndio enda kwenye swala ya Idi. Si hivyo. Muangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, la yaghdu yawma alfitri, haendi katika siku ya Idi alfitri kwenda kufanya nini? Kwenda kuswali swala ya Idi, hata yaakula tamaratin, mpaka ale tende kadhaa, wa yaakuluhunna witra, na anakula tende ambazo zina sifa ya witri. Sifa ya witri ni tende moja au tende tatu au tende tano au tende aiwa, ndio unatakiwa ule hivyo shekhe. Kula tende moja tu, halafu shekhe wala haifurahishi. Yaani upakie upakie, alafu utoke kwenye ile Idi kule kuswali, kisha uje upakie. Shekhe, hii haipendezi kidogo. Kula tende zako tatu witri hizo, au tende moja au tano na kuendelea kama ilivyo witri. Baada ya hapo ukirudi, lile tumbo umelitia kama njaa fulani hivi, umelionjesha nini? Kula kidogo. Baada ya hapo ukirudi nyumbani, kuna mahanjumati yashaandaliwa shekhe, sambusa, kababu, siji madude gani. Kaa piga goti mtoto wa kiume, lakini usisahau tumbo kuligawanya sehemu ngapi? Sehemu ya kwanza ya chakula, sio? Sehemu ya pili ya maji, sehemu ya tatu ya pumzi, sio eh? Usichanganye sehemu zote tatu ukatwanga chakula shekhe. Alafu pale pana juisi ya avocado, pana mango, tunaona vizuri. Kuna fruti umewekewa pale, ndizi ndizi, mapeas.
Utayaweka wapi? Watafuta kufa na siku moja tu. Kwa hiyo sunna unatakiwa ule tende tatu au tende moja, yani witri, alafu ndio uende kusali swala ya Eid. Rawahu al-Bukhari, kaipokea Imamu Bukhari hadithi hii kwa nambari 953. Wa innama stuhibba la aklu, na hakika si vinginevyo imependekezwa mtu kula kabla al-khuruj, kabla ya kutoka kwenye kwenda kuswali Eid, intibahan, kuwazindua watu na kuwakumbusha watu, fi nahi ani sawmi fi dhalika al-yaumi, kukatazwa watu kufunga ile siku ya Eid. Yani wewe ukienda kabla haujakula, ina maana ya kwamba ni kama umeenda hali ya kuwa umefanya nini? Umefunga. Ndio maana wakumbushwa hii siku hautakiwi kufunga Sheikh. Kwanza kula alafu ndio uende kwenye kiwanja cha Eid. Wa amma fi Eid al-Adha, ama kwenye Eid sasa ya kuchinja, fa innama au fa innal mustahabba, hakika ya jambo lililopendekezwa, alla yaakula hatta yarji'a min as-sala, asijaribu kula mpaka aregee kutoka kwenye nini? Hiyo ni Eidu al-Adha, Idi ile ya kuchinja ile. Tumeelewana vyema hapo? Hautakiwi kula, watakiwa ukaswali. Baada ya kuswali ndio urudi wapi? Nyumbani, kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuchinja. Fayakulu min udhiyatihi, hapo atakula kutokamana na kichinjo chake, inkana lahu udhiya, ikiwa yuko na mnyama wa kuchinja. Tumeelewana hapo Sheikh? Kama una mnyama wa kuchinja, una ruhusa ya kula kabla ya kwenda? Ipo ruhusa hiyo? Haya, tuangalie hapa hayo maneno yako, na angalia maneno ya maulama wanasemaje. Fa in lam yakun lahu min udhiya, ikiwa mtu huyo hana kichinjo cha kuchinja siku hiyo ya Idi ya kuchinja, fala haraja an yakula kabla sala, hakuna tatizo ale kabla ya kwenda kuswali, maana yake huyo miskinun. Shekhe, usije ukaniuliza swali hapa. Shekhe, nakuaje bwana? Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu huyo anatakiwa asile, aende akaswali mpaka akimaliza ibada ya kuswali ndo afanye nini? Ale. Sasa hapa hikma tulioambiwa hapa, tuelewana vizuri eh? Hikma yake ni kwamba yule mtu awe na mnyama, mbuzi, ngamia, ng'ombe, farasi. Watu wanashangaa eh? Farasi analiwa shekhe. Farasi halalun, analiwa. Isipokuwa Mtume aliwazuia masahaba wasichinje farasi kwa sababu ni wanyama ambao walikuwa wanatumika wakati ule katika upande wa vita. Wakianza kuliwa watapungua, watakuwa wachache. Lakini pili, ndio wanyama ambao walikuwa na spidi kali, wanatumika wakati ule. Wakitumiwa katika kuliwa wanyama wale, basi ina maana watapungua idadi yao. Lakini Waarabu wakati huo, mgeni anapokuja ni mheshimiwa, hakuna mnyama wanamchinja wa heshima, wanamchinja farasi. Hebu niambie sasa hivi bei ya farasi inakwenda kiasi gani? Farasi bei yake inakimbizana na bei ya nini? Ya gari. Haya, maskini kama hana mbuzi atapata farasi wa kuchinja? Sasa hikma yake hapa, yule mnyama ambaye kwamba Allah amekuruzuku kwa ajili ya kumchinja siku ile ya Eid, kwa sababu hufai kumchinja kabla ya watu hawajafanya nini? Hawajaswali. Kwa hiyo watakiwa uende ukaswali hali ya kuwa hujakula. Ukitoka kule sasa ndio unakuja sasa kwenye yule mnyama wako pale, sawa eh? Unamchinja na maelekezo uliopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumchinja yule mnyama sasa, umemtoa ngozi, ushamkatakata, wakati ule sasa amepikwa, kinywa chako uanze kufungua kwa kupitia mnyama wako. Kwa maana hiyo, kama hauna mnyama, maulama wanasema wa kuchinja, hakuna tatizo kula uende, kwa sababu wewe ni nani? Faqirun miskinun, alaysa kadhalik? Usije ukanielewa vibaya Sheikh, mimi si nimenukuu tu hapa eh? Usije ukasema yule bwana Sheikh atuambia maneno ya ajabu ajabu. Yaani yule ambaye kwamba amekosa kuchinja basi maskini yule, yule fakiri. Kwa nini umekosa kuchinja? Si hauna. Na ambaye hana anaitwaje? Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.